Wataalam wakitabiri takriban watu 100,000 huenda wakafariki nchini Marekani kabla ya janga hili kumalizika. Meya wa jiji la New York Bill de Blasio ameomba utawala wa Trump kupeleka msaada wa dharura katika jiji kuu la biashara la Marekani linaloathirika zaidi hapa nchini. Ifuatayo ni ripoti ambayo inakujia nje ya mazingira yasiyo ya kawaida uliozoea ya studio, kutokana na maagizo ya maafisa wa afya, kutokana na amri ya kubaki majumbani kupambana na janga hili. Inasimuliwa hapa na mwenzangu Abdu Shakur Abud.
Idadi ya watu wanaoambukizwa na COVID-19 hapa Marekani inaongezeka kila siku, na hivi sasa Marekani ni nchi ya kwanza kuwa na wagonjwa wengi duniani, na jiji la New York linaendelea kushuhudia ongezeko la maambukizi na kumsababisha meya wa jiji hilo Bill de Blasio kuomba serikali kuu kupeleka wanajeshi kulisaidia jiji lake. Wiki hii serikali iliitikia wito na kupeleka manuari ya jeshi la majini USNS Comfort iliyogeuzwa kwa hospitali yenye vitanda 1000. Meli hii itachukua wagonjwa walio hospitali za New York wasio na virusi vya corona ili kutoa nafasi kwa hospitali hizo kuchukua wagonjwa wenye COVID-19. Akizungumza na Sauti ya Amerika baada ya kuwasili kwa manuari hiyo, Meya de Blasio ameshukuru jeshi kutoa msaada huo.
Absolutely inspiring as the USNS Comfort entered New York Harbor. There's 8.6 million people here in New York City, and the arrival of the USNS Comfort is one of the most powerful moments we've seen in weeks in terms of giving people hope, of giving them a sense that help really is coming.
Kuna wakazi milioni 8.6 katika jiji hili na kuwasili kwa USNS Comfort ni mojawapo ya msaada mkubwa kutufikia mnamo wiki chache zilizopita na kuwapatia matumaini makubwa wakazi na kuwahakikishia kwamba msaada unakuja, kwani tuna mahitaji makubwa ya dharura kupambana na vita hivi.
I mean, it's literally like an entire hospital just floated up to New York City. We are desperate right now to make sure we keep increasing.
Meli nyingine kubwa kama hiyo ya jeshi la majini ambayo ndio hospitali kubwa inayoelea duniani Mercy inatoa msaada na matibabu kote duniani iliwasili Los Angeles wiki hii kusaidia jiji hilo la pili kutokana na kuongezeka idadi ya watu walioambukizwa. Tume ya Taifa ya Kupambana na COVID-19 kwa upande wake imewaarifu wa Marekani kujitayarisha kwamba janga hili litaendelea kwa muda mrefu kuliko vile walivyotarajia. Dr. Anthony Fauci, mkurugenzi wa taasisi ya taifa kwa ajili ya magonjwa yanayoambukiza, anasema Marekani wajitayarishe kwa mambo kuwa mabaya zaidi, kukiwa na watu kati ya 100,000 hadi 200,000 watakaofariki kutoka na ugonjwa huo.
We don't accept that number that that's what's going to be.
Magonjwa yanayoambukiza, hatutaki kukubali idadi hiyo, lakini ndiyo namna itakavyokuwa. Tutajaribu kufanya kila tuwezalo kupunguza sana idadi hiyo.
So, I don't want it to be a mixed message. This is the thing that we need to anticipate, but that doesn't mean that that's what we're going to accept.
Sitaki kutia wasiwasi, lakini huo ndio ukweli wa mambo.
We want to do much, much.
Kutokana na kuenea kwa kasi uambukizaji wa COVID-19 na serikali kuu kutotangaza amri ya kufunga shughuli zote kote nchini, magavana wa majimbo 24 kati ya 50 wiki hii wamechukua hatua kali ya kuwataka wakazi wake kubaki majumbani na kufungwa shughuli zote za kazi, shule na biashara, isipokuwa maduka ya chakula, dawa na kazi za dharura. Magavana wa Maryland na Virginia pamoja na meya wa mji mkuu wa Washington walitoa amri kali ya kuwataka watu kubaki nyumbani, na atakayepatikana nje anaweza kuwekwa jela kwa mwaka mmoja au kutozwa faini ya dola 5,000. Gavana wa Maryland Larry Hogan amesema wamelazimika kuchukua hatua hiyo kwa vile idadi ya watu inaongezeka na wamefikia kiwango cha hatari na wanabidi kubadili mwelekeo wa uambukizaji.
This morning, I have signed an executive order instituting a stay-at-home directive.
Asubuhi ya leo nimesaini amri ya kiutendaji inayohusiana na watu kubaki nyumbani.
No Maryland resident should be leaving their home unless it is for an essential job or for an essential reason, such as obtaining food or medicine, seeking urgent medical attention.
Hakuna mkazi yeyote wa Maryland anaruhusiwa kutoka nyumbani isipokuwa tu kama anaenda kufanya kazi muhimu au sababu maalum muhimu kama vile kutafuta chakula au matibabu na jambo lingine la dharura la kiafya.
Katika kukabiliana na upungufu wa hospitali kuweza kuwapokea wagonjwa, miji mbalimbali inabadili ukumbi wa mikutano, majengo ya michezo na hata katika bustani kuu za miji na kujenga hospitali za muda. Mmojawapo ya tatizo kubwa linalowakumba wagonjwa wa COVID-19 ni shida ya kupumua, kwani homa hiyo hushambulia zaidi mapafu na mtu kushindwa kupumua na kuhitaji msaada wa chombo cha kupumua. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.